Ongeza tena mkono wako wa pili juu, alafu mpigie Yesu makofi. Kanisa la juu, ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Kanisa la chini, tufungiane mikono juu namna hii tukisalimiana. Ongeza mwingine tena wa pili, pigia Simba wa kabila ya Yuda makofi ya shangwe na vigelegele. Alafu nisaidie kumsalimia jirani yako wa mkono wa kushoto na wa mkono wa kulia, mwambie habari za leo, habari za nyumbani kwako. Saidie kumsalimia jirani yako wa mkono wa kulia na wa kushoto kwako, kama anaweza pia wa nyuma yako, saidie kumsalimia, mwambie habari za leo, habari za nyumbani, saidie kumsalimia. Haleluya, haleluya. Naomba mtumishi wa Mungu Beni uje ukae hii siti hapa mbele, napenda unisomee leo. Mtumishi wa Mungu Beni, naomba uje ukae siti ya hapa nilikuwa nimekaa mimi, ili tuendelee. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Sasa hizi amina ni za kinyonge sana, sijui kwa nini. Ninawasalimu kupitia jina la Yesu. Walio hai ninawasalimia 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 kupitia jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Sema mimi niko hai. Sema mimi niko hai. Sema mimi niko hai. Haleluya! Namshukuru Mungu kwa asubuhi njema na nzuri aliyotupatia ya leo, asubuhi ya pekee sana, asubuhi ambao Mungu analo kusudi juu ya maisha yako na juu ya maisha yangu. Sasa kwa sababu mtumishi wa Mungu Mzee Sagilo alishaomba kwa ajili ya neno, mimi nitakwenda moja kwa moja kwa neno la Mungu. Na wiki hii Mungu alinipa nafasi na leo nitahitimisha. Sasa nikawa ninamsihi Mungu kwamba ninahitimisha kwa nini ambacho nataka kusema na watu wako. Mungu akanipa ujumbe unasema, akaingia Kapernaum tena. Mungu akanipa ujumbe unasema, akaingia Kapernaum tena. Mungu akanipa ujumbe unasema, akaingia Kapernaum tena. Sasa Kapernaum ni mji. Mji huu wa Kapernaum ulikuwa ni mji wa maana sana kipindi hicho Yesu yupo. Na mji huu ulikuwa kaskazini magharibi ya ziwa moja linaloitwa Galilaya. Mji wa Kapernaum ulikuwa ni mji wenye uchumi mzuri sana. Mji wa Kapernaum ulikuwa ni mji wenye uchumi mzuri sana, na ulikuwa na watoza kodi wa kutosha, mmojawapo akiwa Mathayo mwanafunzi wa Yesu. Mji wa Kapernaum. Wenyeji wengi wa mji huu wa Kapernaum walikuwa ni Wayahudi. Wenyeji wengi wa mji huu wa Kapernaum walikuwa ni Wayahudi. Biblia inauita mji wa Bwana. Biblia inauita mji wa Bwana. Soma Biblia inasema mji wa Bwana. Unaposikia neno mji wa Bwana ujue ni mji wa Kapernaum. Kwa nini? Tutajua huko mbele. Lakini huu ndio mji ambao Yesu alidaiwa kodi. Huu ndio mji ambao Bwana Yesu alidaiwa kodi na akamwagiza Petro aende akatafute kodi kwenye kinywa cha samaki. Lakini alidaiwa kodi akaenda akatafute kwenye kinywa cha samaki. Ukisoma kwenye Mathayo 17:24 utapata habari hii. Mathayo 17:24 utapata.
Kwa kiwango kikubwa kuliko miji mingine yote. Ndio maana kuna kitu anasema hapa. Karibu msomaji. Mathayo 11:23.
Biblia inasema, nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu? Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo.
Asante sana. Biblia inataja ndio mji ambao Yesu alifanya miujiza mingi ya kutosha, na ndio maana akasema hapa kwamba ewe Kapernaumu, utakuzwa mpaka mbinguni. Kama miujiza hii iliyofanyika kwako ingelifanyika katika mji wa Sodoma na Gomora, miji hii ingekuwepo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitafundisha kidogo, nitahubiri hivyo hivyo, tutakwenda mpaka tutakapomaliza. Mwandishi wa kitabu cha Marko, mwandishi wa kitabu cha Marko anaanza kutupatia funzo ambalo litakusaidia wewe na litanisaidia mimi leo kwa kusema maneno ambayo anayasema katika sura yake ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tutakwenda turuke tusome mstari wa 12. Mwandishi wa kitabu cha Marko ana funzo linalohusu mimi na linalokuhusu wewe asubuhi ya leo, ambalo litakusaidia kwa maisha yako na litanisaidia kwa maisha yangu. Twende tusome sasa kitabu cha Marko, na hapa ndipo ambapo ujumbe wetu umesimama. Tutakaa hapa mpaka tutakapomaliza. Tutajitahidi kupita sehemu na sehemu kwa ajili ya kuangalia baadhi ya mambo, lakini ujumbe wetu wa leo umebebwa na kitabu hichi cha Marko sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, kisha tutaruka tusome mstari wa 12. Naomba tusome, karibu.
Biblia inasema, akaingia Kapernaumu tena. Baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya mkutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolalia yule mwenye kupoza. Mstari wa
Mstari wa 12.
12. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote, hata wakastaajabu wote, wakamtukuza Mungu wakisema, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Asante sana. Unaposoma Biblia katika aya ya kwanza, neno la Mungu linasema akaingia Kapernaum tena. Hebu tuseme kwa pamoja. Ongeza tena sauti. Hii sio sauti ya watakatifu. Ongeza tena sauti. Nisaidie tena kusema. Sasa naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Nimesema tutafundisha na tutahubiri. Naomba usimame. Hebu sema tena, akaingia Kapernaum tena. Sema kwa nguvu tena, akaingia Kapernaum tena. Ukisoma neno hili linaonyesha Yesu Kristo ilikuwa ni kawaida yake mara kwa mara kwenda katika mji wa Kapernaum. Sio mara moja wala mara mbili. Neno la Mungu linaposema akaingia Kapernaum tena, maana yake alikuwa anazoea kwenda kwenda na kurudi, kwenda kuingia, anaingia anatoka. Maana yake Yesu alipokuwa akifanya kazi yake chini ya jua hii ile miaka 3.5, alikuwa akitembea miji mbalimbali, lakini wakati Alafu mgeukie jirani yako, nisaidie kumwambia maneno haya. Saidie kumwambia maneno haya. Yesu hafanyagi jambo mara moja. Mwambie tena, Yesu hafanyagi jambo mara moja kwenye maisha yako. Kama huyo haelewi, mfuate mwingine, mwambie brother, Yesu hafanyagi jambo mara moja kwenye maisha yako. Mwambie Yesu hafanyagi jambo mara moja kwenye maisha yako. Sijui kama naongea na watu, mwambie kama mwingine hamtaki, mfuate yule ambaye atakusikiliza. Mwambie brother, Yesu hafanyagi jambo mara moja. Brother, Yesu hafanyagi jambo mara moja. Yesu hafanyagi jambo mara moja. Yesu hafanyagi jambo mara moja. Maana yake kama alikubariki, atakubariki. Sijasikia sauti za watu. Maana yake kama alikubariki, atakubariki. Pokea baraka za Bwana, pokea tena baraka za Bwana, pokea tena baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Saidia kumwambia jirani yako tena, Yesu hafanyagi jambo mara moja. Mwambie niangalie vizuri brother, niangalie vizuri. Mwambie niangalie leo vizuri. Yesu hafanyagi jambo mara moja kwangu. Mwambie hafanyagi mara moja kwangu. Haleluya! Maana yake kama alikubariki atakubariki. Kama alikuteteaga katika jambo fulani, sio mwisho wake my brother. Maana yake atakutetea. Tazama jirani yako, mwambie nilitetewagwa, lakini sio mara moja. Atanitetea tena. Mwambie atanitetea tena. Haleluya! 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 Kama alikushindia katika vita mbalimbali katika maisha yako unayopita, alikushindia mwaka jana na mwaka juzi, na mwaka huu atakushindia. Mgeukie jirani yako mwambie, brother, mimi ni mshindi kwa sababu ninaye anayenishindia na atanishindia tena. Nisikie makofi ya shangwe na vigelegele hapa kwa wale ambao wanashindiwa tena. Nisikie makofi ya shangwe na vigelegele hapa kwa wale ambao watabarikiwa tena. Nisikie makofi ya shangwe na vigelegele kwa wale ambao watatetewa tena. Haleluya! Sipate feeling ya mic. Sijui kwa nini. Fundi mitambo naumia, anza kuumia sasa hivi. Sijisikii vizuri hapa. Punga mkono wako kanisa juu namna hii. Ongeza tena wa pili juu. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Ongezea Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Nisikilize. Nisikilize. Akaingia Kapernaumu. Akaingia Kapernaumu. Aya. Maana yake nini? Kama uliwahi kumiminiwa mafuta ya Mungu kwa ajili ya kazi ya uimbaji, atakumiminia. Maana yake kama uliwahi kumiminiwa mafuta ya kupiga keyboard, atakumiminia. Maana yake kama umewahi kumiminiwa mafuta ya kuhubiri, atakumiminia. Nyosha mikono yako juu hivi. Nasikia mtu anamiminiwa mafuta tena. Mafuta yanamiminwa tena juu yako. Mafuta yanamiminwa tena juu yako. Mafuta ya sauti ya kuimba, mafuta ya kuhubiri, mafuta ya kumtumikia Mungu, mafuta ya kufadhili watu, mafuta ya kusaidia watu. Watu watasaidiwa na wewe. Yesu atamimina tena. Naomba ukae kwa dakika moja. Naomba ukae kwa dakika moja. Mgeukie jirani yako, mwambie kama aliwahi kukuponya, mwambie atakuponya tena. Mwambie atakuponya tena.
Mwambie haijalishi ugonjwa gani uko nao, lakini Yesu atakuponya. Sasa wacha nisogee. Wacha nisogee. Katika aya ya pili, hebu somaji soma. Katika aya ya pili tunawaona watu kuja kwa Yesu. Hebu soma hapo.
Wakakusanyika watu wengi,
Wakakusanyika watu wengi,
isibaki nafasi hata mlangoni.
isibaki nafasi hata mlangoni.
Akawa akisema nao neno lake.
Akawa akisema naye neno lake. Katika aya ya pili tunaona watu kuja mahali Yesu alipo. Katika aya ya pili tunaona watu kuja mahali Yesu yupo. Hapa Biblia haitaji Yesu alikuwa kwenye nyumba ya nani, ila Biblia inasema alikuwa kwenye nyumba ya mtu fulani. Kwa sababu alikuwa kwenye nyumba ya mtu fulani, neno la Mungu linasema watu wakaanza kukusanyika. Watu wakaanza kukusanyika. Ngoja nikupe ufunuo huu jioni, mchana wa leo, ya kwamba mahali Yesu yupo, mahali Yesu yupo, hapo watu watakusanyika. Unga mkono wako juu namna hii. Mgeukie jirani yako mwambie kama uko na Yesu. Mwambie vizuri, mwambie kama uko na Yesu, na wala usimwambie kwa mashaka, mwambie kama uko na Yesu watu watakusanyika kwako. Mwambie watu watakusanyika kwako. Haleluya. Sasa mahali Yesu yupo kuna mambo mawili. Mahali popote ambapo Yesu yupo kuna mambo mawili. Na watu hawa waliokusanyika kwa Yesu walikusanyika kwa sababu ya mambo mawili. Na hata hapa tulipokusanyika kwa Yesu tumekusanyika kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, neno la Mungu linasema walipokusanyika kwa Yesu, Yesu akaanza kusema neno lake kwao. Maana yake nini? Mahali popote Yesu yupo, neno la uzima wa kuponya roho lipo mahali pale. Lipo mahali pale. Mahali pale ambapo Yesu yupo, neno la uzima la kuponya roho lipo mahali pale. Punga mkono wako juu. Waswahili wana methali inasema, wakusanyikapo tai ulipo wanakusanyika. Lakini Yesu sio mzoga. Maana yake alipo Yesu watu watakusanyika, watamfuata Yesu. Maana yake kama Yesu yuko na wewe ndani yako sawa sawa, watu lazima watakufuata ili wasikilize kile ambacho Yesu anataka kusema na wao. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele hapo. Lakini jambo la pili, mahali popote ambapo Yesu yupo ni hapo. Ngoja nikwambie, ndio maana unaona watu wanakusanya maelfu kwa maelfu, hata kama hawamtumikii Mungu kwa dhati, lakini wanakusanya maelfu kwa maelfu kwa sababu ya jambo la pili, ya kwamba mahali popote yupo Yesu kuna uzima wa kuponya mwili. Punga mkono wako juu hivi. Haya ndio mambo mawili ambayo hutukusanya sisi wanadamu, kama ambavyo walikusanyika watu katika nyumba ya mtu asiyekuwa na jina katika mji wa Kapernaum. Walikusanyika pale, Yesu akaanza kusema nao kwa neno lake. Watu wakawa wamekaa wanamsikiliza. Watu wakawa wanakaa wanasikiliza neno la Yesu ambalo lilileta uzima wa roho ndani ya miili yao. Wakati Yesu akiendelea kusema na wale watu, wakati Yesu akiendelea kusema na wale watu, Biblia inasema watu wakawa wanaendelea kuja. Miongoni mwa watu waliokuja kuna watu fulani wakaja, watu watano. Funga mkono wako juu hivi. Wa kwanza wanakaa makini kusikiliza kile Yesu anasema.
Na roho zao. Wakaja wa pili ambao wao hayamkini hawakuja kwa Yesu kwa sababu ya kusikiliza neno. Walikuja kwa Yesu wakiwa watu watano, na miongoni mwa hao watu watano alikuwepo mtu mmoja, Biblia inasema amepooza. Unga mkono wako juu. Sasa nisikilize vizuri sana hapa. Ninaomba vijana wanne. Vijana wanne. Mara nyingi huwa napenda kuhubiri kwa mfano. Walika kama la huyu jamaa huyu. Yaani wawe kimo kama Charuka. Hamna maswali. Unajua kuna watu wanasemaga brother Lugina una maswali sana wewe. Hamna maswali hapa. Kimbia watu wanne. Punga mkono wako juu hivi. Punga mkono wako juu hivi niuone. Ongeza na mwingine tena. Ongeza na mwingine juu. Pigia Yesu makofi mazuri ya shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sasa bado mmoja hapa hajafika mmoja. Adema, wewe ni mrefu. Takuita baadaye. Ya, njoo njoo. Mbona unaogopa ogopa wewe? Sasa simama hapa. Simama nawe hapa. Na wewe ukaribia hapa. Wakaja watu wangapi? Angalia usichafuke. Wakaja watu wangapi? Wakaja watu wangapi? Wamefanya nini? Niangalie vizuri, kuna kitu utajifunza kikubwa sana hapa. Biblia inasema wakaja watu wanne wakiwa na mtu watano. Wamembeba wapi? Wamembeba hapa mtu aliyepooza. Maana yake hajiwezi kwa lolote. Mtu aliyepooza hajiwezi kwa lolote. Kila jambo anatakiwa asaidiwe. Unga mkono wako juu. Sasa Biblia nikaanza kuihoji. Nasema hawa watu kwa nini hawajatajwa majina? Ila Biblia inasema watu wanne. Wakati ninatafakari pale,
Haleluya.
wakati ninatafakari pale, nikaanza kuiuliza Biblia ya kwamba kwa nini wanatajwa watu wanne halafu hawatajwi majina yao. Na Biblia inaonyesha watu hawa wanne walikuwa wamebeba mtu asiyejiweza mahali hapa, na wamembeba huyo mtu wanakwenda kwa Yesu. Katika mioyo yao hawa watu wanne wana nia moja, wana lengo moja, wanasema ni lazima tumpeleke mtu huyu kwa Yesu Kristo ambaye ana neno la uzima wa roho na neno la uzima wa mwili. Tukifika kwa Yesu, huyu mtu lazima atapona. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa Roho Mtakatifu akanipa majina ya wale watu wanne. Wewe huwezi kuwajua leo, wasikilize. Akaniambia hawa watu wanne, mtu wa kwanza anaitwa Matendo. Sema Matendo. Sema kwa nguvu, Matendo. Mtu wa pili akaniambia anaitwa Upendo. Sema Upendo. Hao ndio walikuwa mbele. Matendo na Upendo wako mbele. Nikisikia makofi ya shangwe na vigelegele hapo. Nikaanza kuuliza, kwa nini Yesu Matendo na Upendo mbele? Akaniambia ngoja nikumalizie majina yote, halafu nitakupa tafasiri maana yake nini. Akanirudisha kwa watu wa nyuma, akasema Biblia inasema ya kwamba wema wako na fadhili zako zitanifuata. Maana yake yule mgonjwa alihitaji wema na fadhili zimfuate, zimpeleke mahali ambapo atakwenda kukutana na Wa pili, wa tatu, wa nne. Nikawa ninatafakari. Subiri, subiri nikupe ufunuo huu ambao Roho Mtakatifu alinipa mimi. Nikaanza kumuuliza Mungu, kwa nini matendo? Akaniambia imani bila matendo imefanya nini? Maana yake matendo, alitaka kuonyesha matendo yake kwa vitendo, kwamba lazima niende niambatane na wale watakaoweza kuwa na mimi ili tumpeleke huyu mtu. Unga mkono wako juu hivi. Nikauliza kwa nini upendo? Akaniambia imeamuliwa katika Biblia, pendaneni ninyi kwa ninyi. Maana yake Biblia inaposema pendaneni ninyi kwa ninyi, haiweki ubaguzi. Haiweki ubaguzi wa ukabila, haiweki ubaguzi wa mahali gani umetoka, haiweki ubaguzi una fedha au hauna fedha, haiweki ubaguzi wewe ni mzee wa kanisa au ni mchungaji, haiweki ubaguzi wewe ni mwimbaji sio mwimbaji, haiweki ubaguzi, ila imeamuru ya kwamba pendaneni ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo Mr. Upendo akaambatana na nani? Na matendo. Akasema kuna kitu tunatakiwa tufanye nini? Unga mkono wako juu. Mgeukie jirani yako. Mwambie na wewe ni nani? Katika nafasi ya kusaidia watu. Ni msema watu eh? Yaani mtu akinunua gari tu eti jamaa huyu anunua gari anajisikia pole. Sasa nyuma akawepo fadhili, na Biblia inasema tuwe wafadhili sisi kwa tukifadhiliana. Inaposema tuwe wafadhili sisi kwa sisi, nayo haiweki mipaka kwamba mimi nitakuwa mfadhili tu kwa timu, kwa sababu ni mwenyekiti wa injilisti na ni mwalimu wa praise. Ukigeuka huku ukimwona kichele ambaye hana huduma yoyote unasema stop hapo hapo. Lakini Biblia inasema tuwe wafadhili tukifadhiliana sisi kwa sisi. Unga mkono wako juu. Pigia Yesu makofi mazuri ya shangwe. Na yeye Bwana wema akawepo, akasema nina kazi ya kuonyesha wema wangu. Sio tu ninaitwa mimi ni mwema kwa kuitwa, lakini niitwe mwema kwa vitendo. Akasema na mimi nitaonyesha wema wangu. Sasa maana yake nini? Maana yake katika ulimwengu wa roho, ukikaba mojawapo ya nafasi hizi, Mungu anakuangalia kwa namna ya pekee sana. Sijui kama kuna mtu anaelewa kile ninachosema katika ulimwengu wa roho. Nasema katika ulimwengu wa roho, ukikaba nafasi hizi nne, wewe ni mtu wa muhimu sana. Haleluya! Sasa hawa watu wanne walikuwa na tabia moja. Kwanza walipatana. Walifanya nini? Walipatana na wakakubaliana. Baada ya kupatana na kukubaliana, wakaenda kwa pamoja kuchukua hatua ya kumbeba yule mtu nusu mfu ambaye amepooza. Wakachukua hatua ya kumbeba, halafu wakachukua hatua ya kwenda. Nione mkono wako mmoja juu. Alafu mgeukie jirani yako, mkazie macho usoni. Mwangalie. Mwambie na wewe ni nani katika nafasi ya kusaidia watu. Mwambie na wewe ni nani katika nafasi ya kusaidia watu. Mwambie Mungu amekuita. Mwambie wewe, naongea na wewe, Mungu amekuita. Mwambie Mungu amekuita ili ukae Unga mkono wako juu hivi. Sasa bwana, hawa majamaa wanne wakaenda. Wakafanya nini? Hebu mgeuke mwende kule, msogee kule. Wakafanya nini? Wakaenda. Rudi kwangu. Wakafanya nini? Sema wakaenda. Walipofika mahali Yesu yupo, neno la Mungu linasema wakakosa njia. Sema wakakosa njia. Sema kwa nguvu, wakakosa njia. Sema tena, wakakosa njia. Haleluya. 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 Wakiwa wamebeba mtu mwenye kupooza, wakakosa njia. Maana yake wamefika kwenye nyumba, milango yote imejaa, hakuna njia, na watu wamejaa wa kutosha. Halafu na wao wana kimtu chao pale kimekaa kimepooza, hakijiwezi kwa lolote. Unga mkono wako juu hivi. Unapenda niseme? Nikapata ufunuo, nikasema wakati mwingine kuna vitu kwenye maisha yetu vinakuwa vimepooza. Inawezekana biashara yako imekuwa imepooza. Inawezekana ni ndoa yako imepooza. Inawezekana ni huduma yako imepooza. Hauhitaji kitu kingine, lakini unahitaji watu hawa wanne ili kuweza biashara yako kwenda mbele. Sijui kama unaelewa kile ninachosema. Unahitaji matendo, unahitaji upendo, unahitaji wema na unahitaji fadhili kwenye ndoa yako ili mambo yaende. Unahitaji matendo, unahitaji wema, unahitaji upendo na unahitaji fadhili kwenye kampuni yako ili mambo yaende. Mgeukie jirani yako, mwambie mambo hayaendi bila kuwepo Bwana matendo, bila kuwepo Bwana upendo, bila kuwepo Bwana fadhili na bila kuwepo Bwana wema, mambo hayaendi. Maana yake nini? Ndoa ikiwa imevurugika, kuna wema wa Mungu ambao utakuja kwa baba au kwa mama ili usimame mmoja wao atambue ya kwamba kuna wema wa Mungu hata katika hili ambalo tunapitia na mimi na wewe mke wangu. Lazima utambue katika huduma yako unayofanya, ukiona mambo hayaendi, lazima utambue kunahitajika upendo hapa. Upendo, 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 upendo ndio issue inayotakiwa isimame hapa ili mambo yaende. Unga mkono wako juu namna hii. Sasa wewe ni baba nyumbani, kuanzia Januari mpaka Disemba umenuna tu. Nuna tu. Tuna upendo. Mambo hayaendi. Sasa jamaa wakiwa na mtu wao aliyepooza, wanafika kwenye nyumba, watu wamejaa. Wakaanza kujadili. Sasa tunafanya nini? Kwa sababu lengo letu ni kwenda kumuona Yesu. Sasa milango ya chini imejaa, hakuna nafasi ya kupita. Tunapita wapi? Bwana Upendo anamuuliza Matendo, Matendo vipi? Tunafanya nini? Matendo anamuuliza Fadhili, tunafanya nini? Fadhili anamuuliza Wema, tunafanya nini? Wakiwa wanadiscuss, wanajadili pale, Bwana Matendo akakumbuka. Akasema, nimekumbuka. Nimekumbuka neno la Mungu limeniambia ya kwamba katika mambo yote duniani ziko njia mbili kuu ambazo zinaweza kukusaidia kufika mahali unapotaka kwenda. Unga mkono wako juu hivi. Bwana Matendo akasema, jamani, nilifundishwa njia kuu mbili ambazo zinaweza kukusaidia kufika mahali unapokwenda. Upendo akasema, ehe, njia ya kwanza, Matendo akasema Njia ya chini. Sema njia ya chini. Sema njia ya chini. Njia ya kwanza ni njia ya chini ambayo ni njia za wanadamu. Njia za chini ni njia za wanadamu. Kwa hiyo walipofika pale hawa jamaa wakaona njia za wanadamu zimezuia tusiende kwa Yesu. Matendo akawaambia, nilifundishwa njia ya pili, na njia ya pili ni njia ya juu. Ya. Njia ya pili ni njia ya juu. Sijui kama kuna mtu anaelewa kile ninachosema. Matendo akasema ipo njia ya juu, akasema na njia ya juu ni njia ya Mungu, maana njia za Mungu ziko jamaa. Njia za siri zimegonga mwamba, hapana pa kupita. Matendo anawaambia hamjasoma Isaya 55 wewe, hebu soma. Matendo ya Mitume anawaambia nilifundishwa na nabii Isaya 55, soma pale mstari wa 8 kama sikosei. Matendo Isaya 55:8 hadi 9. Sasa akasema nimekumbuka kuna njia kuu mbili mahali ambapo ukitaka kupita ukiona hauendi, kuna njia kuu mbili za kutumia. Maana yake iko njia ya chini ambayo ni njia za wanadamu, lakini iko njia ya juu ambayo ni njia za Mungu. Kwa hiyo akawaambia tutatumia njia ya Mungu ambayo ni ya wapi? Hebu soma mtumishi wa Mungu anasemaje?
Biblia inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Maana mawazo ya Mungu sio mawazo ya wewe,
wala njia zenu si njia zangu,
wala njia zako sio njia za Mungu, anasema Bwana.
asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu
Aha, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu.
kadhalika njia za Mungu ziko chini sana kuliko njia zetu.
Juu sana.
Ziko chini sana kuliko njia zetu. Ziko maana yake Matendo ya Mitume anapata ufunuo hapo. Sijui kama kuna mtu anaenda na mimi hapa. Ningesikia makofi ya shangwe na vigelegele hapa. Matendo ya Mitume anapata ufunuo. Anasema niliambiwa na nabii Isaya ya kwamba njia zetu sisi wanadamu ni njia za chini, ziko chini sana, lakini Isaya akasema kuna njia za juu. Akamwambia brother Upendo, brother Fadhili, brother Wema, kuna njia ipo. Kuna njia ipo ya wapi? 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 Sijui kuna watu kama wanaelewa kile ambacho nasema. Maana yake katika ulimwengu wa roho ninaanza kukutoa kwenye mawazo ya kutembea kwa kutegemea njia za chini tu za wanadamu. Ninakwambia ya kwamba zipo njia za juu. Sasa brother Matendo akasema twendeni sasa nikaonyeshe njia ya juu. Brother Sagiru anacheka, sijui anacheka nini. Kuna siri anayejua hapa. Brother Matendo akamwambia jamani, kuna njia ya juu. Hii ndiyo tutakayofanya nini? Tutakayoipita ili tufike kwa Yesu, tumfikishe mgonjwa wetu pale. Sura ya 3 unasemaje mtumishi? Soma mstari wa 3 unasema
Mstari wa 3, Biblia inasema, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
Biblia inasema kwa sababu Mr. Matendo amewapa njia, wasema twendeni tukapite njia ya juu. Biblia inasema wakaenda wakafumua bati likatoka. Wakati bati Yesu akasema hii ni siri ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuitambua. Hii ni siri ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kuitambua. Akamwambia tulieni, kuna ufunuo mkubwa hao watu wameupata, maana wameona njia za chini zimefungwa, wametafuta njia ya kimungu ili kunifikia mimi. Haleluya! Sasa jamaa wakamua pa bati fu ikatoka ndani, watu wanaona mkono wako juu hivi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mgeukie jirani yako, mwambie umeshatobolewa wewe. Mwambie umeshatobolewa tobolewa wewe. Mwambie umeshatobolewa tobolewa wewe. Unataka nikufunulie siri hii? Mtu yeyote aliye na Yesu, mtu yeyote ambaye Yesu yuko ndani yake, ajiandae kutobolewa tobolewa kwa maneno yasiyofaa na watu. Watu wanapokusengenya wanatoboa toboa ndani yako ili waone una Yesu wa namna gani. Mgeukie jirani yako, mwambie kazana kunisema tu, maana ni fresh, unamtafuta Yesu wangu. Mwambie wala hainiumizi mimi, ninatoboka mwili lakini Yesu wangu ninaye. Piga Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Ngoja nikwambie. Ile nyumba ilikuwa haijawahi kuja kutembelewa na wageni. Walitembea wageni walipokuwa wengi, mwenye nyumba akasema, yes, nyumba yangu leo imetembelewa na wageni, ni baraka kwa sababu Yesu yupo. Lakini wakafika wageni wengine wakafumua paa. Fu. Mwambie kama ni wewe nyumba yako. Mgeukie jirani yako mwambie ingekuwa wewe nyumba yako, kicheko cha Yesu kuwepo kingekuwepo, ungehama pale. Ungehama. Ungehama pale. Maana usema, ha jamaa vipi? Hawajui hichi kigari changu cha South Africa nimenunua bei gani? Kimoja kinauzwa 35,000. Hapo anachukulia poa, wanafumua tu nyumba yangu mimi hivi hivi kiurahisi rahisi. Tundu. Maana yake jamaa alitobolewa. Puf. Kama vile wewe na mimi tunavyotobolewa pale tunapokutana na mambo magumu yanayosemwa na watu waliotuzunguka katika maisha, tunatobolewa tobolewa na tunatobolewa tobolewa ili watu waone Yesu wetu yukoje. Ngoja nikwambie, haijalishi watatoboa matundu mangapi kwenye mwili wako, lakini wewe kuwa imara, kuwa imara, kuwa imara, usihuzunike, usiogope, kwa sababu Yesu yuko ndani yako. Mgeukie jirani yako, mwambie naona mwili wako wote una matundu, lakini jipe moyo mkuu. Mwambie jipe moyo mkuu. Mwambie jipe moyo mkuu. Watatoboa mpaka macho, jipe moyo mkuu, kwa sababu wanatafuta kilichoko ndani yako ambaye ni Yesu. Ukikasirika aondoke, lakini wakati wanakutoboa wewe unasema haleluya, Yesu ni Bwana. Vidonda vitapona na maisha yataendelea. Vidonda vitapona na maisha yataendelea. Haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie wakati uonapo milango ya chini imefungwa, mwambie kwa sauti, wakati uonapo milango ya chini imefungwa, usikate tamaa.
Usihuzunike, usivunjike moyo. Wewe angalia, angalia juu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu hautoki kwa wanadamu, ila unatoka juu kwa Mungu aliye hai, juu kwa Mungu aliye hai. Haijalishi milango ya chini imefungwa namna gani, mchana wa leo ninakwambia iko milango ya juu, iko milango ya juu ambayo iko wazi. Wache wanadamu wafunge milango ya chini, waseme hakuna njia. Wewe achana nayo, pita njia ya juu ambayo ni ya Bwana, ili ufikie lile kusudi ambalo Mungu amekukusudia. Unapokwenda ukikutana na beria fulani katika maisha yako, usikae chini na kuanza kulia machozi. Usikae chini na kuanza kulia machozi, bali tazama juu, ndiko kwenye msaada wako unatoka. Maana yake, ona kuna njia ya juu ya kuvuka ile beria waliokuwekea wanadamu. Mgeukie jirani yako, mwambie niwekee tu vikwazo vyako wewe. Mwambie niwekee vikwazo vyako tu wewe, maana ndio unanitengenezea njia ya juu. Ndio unanitengenezea njia ya juu ili niweze kupita juu. Haleluya! Hey. Ngoja nikimbie haraka. Jambo la kutambua ni moja, ya kwamba wanadamu wana njia zao na Mungu ana njia. Wanadamu wanaweza wakakuangalia wakasema lione kwanza utaolewa na nani wewe? Mwambie we hilo tundu, Yesu wangu yupo na njia yako wewe ni ya chini, lakini njia yangu mimi ni ya juu. Pamoja na sura yangu mbaya nitapata mume na nitafunga ndoa na macho yako yatashuhudia. Haleluya! Hey. Wale ambao wanatembea kwenye njia za juu, ningesikia wanampigia shangwe na makofi Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ningesikia wanashangilia kwa shangwe na vigelegele, maana njia za Mungu ziko juu kuliko njia za wanadamu. Mwangalie jirani yako, mwambie usinitabishe na njia zako za chini. Mwambie usinitabishe na njia zako za chini. Mwambie wala usinitabishe na mawazo yako ya chini. Mwambie kuanzia leo mawazo yangu mimi ni ya juu na njia zangu mimi ni za juu. Haleluya! Sasa tusogee mstari wa 4. Unasemaje mstari wa 4?
Mstari wa 4, na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
Endelea mstari wa 5.
Naye Yesu alipoiona imani yao,
Rudia tena hapo.
naye Yesu alipoiona imani yao, naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Rudia tena hapo. Ehe. Ndio. Ndio.
Na baadhi ya waandishi,
Toka hapo hapo. Nikuulize swali ambalo na mimi nilijiuliza. Katika mstari wa 5 Yesu anasema Naye Yesu alipoiona imani, naye Yesu alipoiona imani. Hebu jigeuze ujiulize na wewe swali kama nilivyojiuliza mimi. Nilijiuliza hivi, ni kitu gani kilichomponya aliyepooza? Ni imani ya kwake au ni imani ya wale watu wanne? Hebu rudia usome mtumishi.
Naye Yesu alipoiona imani yao, naye Yesu alipoiona imani yao,
Akasemaje?
akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Ndio. Maana yake kilichomponya yule mtu aliyepooza ni imani ya matendo, imani ya upendo, imani ya wema na fadhili. Funga mkono wako juu hivi. Mgeukie jirani yako. Mgeukie jirani yako, umwambie kwa nguvu sana. Mwambie, ninapomgeukia unamwambia kwa nguvu sana neno hili. Mwambie hivi, una imani ya kunisaidia mimi. Mwambie tena, una imani ya kunisaidia mimi. Mwambie imani yako iwe ni kwa ajili ya msaada wangu. Lakini walokole wa leo sasa hatari sana. Nataka kusema ninarudia kooni. Walokole wa leo wana imani ya kusema wengine, sio kusema kwa kuwasaidia, kusema kwa kuwaponda. Mwangalie jirani yako, mwambie si wewe unakausha tu. Mwambie usikaushe brother. Kwa hiyo imani iliyoponya mtu ambaye amepoza ilikuwa ni imani ya hawa watu wanne. Maana yake nini tunajifunza? Tunajifunza ya kwamba Mungu wa mbinguni ametuita ama ametuokoa ili tuweze kusaidiana sisi kwa sisi tunapopita kwenye matatizo mbalimbali. Kwamba wewe ni msaada kwangu na mimi ni msaada kwako. Sasa wengine wanajuaga msaada ni kupewa hela tu. No. Kuna watu humu vichwa vimechanganyikiwa. Wanawaza wengine hata kujiua. Sasa mtu akifikia stage ya kuwaza mpaka kujiua, hahitaji pesa ili imsaidie, anahitaji ushauri na saha ili awe salama. Mgeukie jirani yako. Yawapo kati ya matendo, upendo na fadhili. Mwambie chagua uwe katika nafasi mojawapo kati ya hao. Mwambie chagua. Mwambie chagua. Sasa nataka niende nikamalize. Nyie mmemaliza kazi yenu, ni pale mwende. Mr. Matendo ni nani? Ni wewe? Yeah, Mr. Matendo. Na wewe ni Mr. Wewe ni Mr. Upendo. Wewe ni Mr. Wema, wewe ni Mr. Fadhili. Tuwapigie makofi watu hao wanne wakati wanashuka. Ongeza makofi ya shangwe. Pigia makofi jamani ya shangwe na vigelegele. Alafu nione mkono wako mmoja juu hivi. Sasa Brother Sagilo, nikuulize samani. Yule jamaa akapona. Yule jamaa baada ya kutua kwa Yesu tu, Yesu akamwambia imani yako imefanya nini? Imekuponya.
Ujitwike godoro lako ufanye nini? Sasa nisaidie. Wakati yule jamaa anatoka, alitoka njia aliyoingilia? Soma Biblia. Alitoka njia aliyoingilia? Aliambiwa simama, ujitwike godoro lako uone. Akatokea chini, sio juu alikoingilia. Sijui kama unaelewa hichi kitu hapo. Na wakati anatoka, anatokea mlango wa chini. Maana yake nini? Aliingilia njia ya wapi? Aliingilia njia ya wapi? Aliingilia njia ya wapi? Kama tuko pamoja nisikie sauti. Aliingilia njia ya wapi? Sasa amekwisha kupona. Anatokea njia ya wapi? Maana yake nini katika ulimwengu wa roho? Ufunuo huu unasema hivi, ukisha kukutana na Mungu, ukitembea vizuri kwenye njia za Mungu, hakuna tena mageti yatakayokuzuia. Pita chini na utapita katikati yao. Utapita, wataacha njia. Pale pale walipokuzuia ndipo utakapopita. Pale pale walipokuzuia ndipo utakapo. Jamaa limebeba godoro. Na Biblia inasema watu wamefanya nini? Sema wamejaa na milango imezibwa, hakuna njia. Kwa jamaa lililobeba godoro wala halikusema tena nipeni njia. Hakuhitaji tena kusema pisha wewe, toka mimi nipite. Jamaa wenyewe wanaacha njia. Halafu wakati wanaacha njia, hebu soma ako kamstari ka 12. Jamaa linaenda. Wameacha nini? Njia. Jamaa linaenda. Halafu wakati jamaa linaenda, mstari wa 12, watu wanasema nini?
Mara akaondoka akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote,
Naye akaondoka akajitwika godoro lake, akatoka mbele yao wote waliomuona,
hata wakastaajabu wote,
hata wakastaajabu wote,
wakamtukuza Mungu
wakamtukuza Mungu wakisema nini?
wakisema, namna hii, namna hii, namna hii hatujapata kuiona kamwe.
Aha, wakisema nini? Aha, wakisema nini? Namna hii hatujapata kuiona kamwe, hatujapata kuiona kamwe. Maana yake wale jamaa wanaachia njia, wanasema namna hii hatujapata kuiona kabisa, namna hii hatujapata kuiona. Maana yake jamaa wala hakuwa na shida ya kuambia achia njia. Wameachia njia wenyewe, na huku wakisema namna hii hatujapata kuona. Mgeukie jirani yako, mwambie Mungu akutendee muujiza. Sijui kama kuna watu wanaelewa kile ninachosema. Mwambie Mungu akutendee muujiza, na watu watakaoona muujiza waseme namna hii, namna hii hatujapata kuiona kamwe, hatujapata kuiona kamwe. Maana yake wale waliokuwa wakikaa wakitarajia hautaolewa kwa sababu ya sura mbaya, siku unaolewa umevaa shela na harusi yako inafungwa jinsi itakavyokuwa ndoa yako, wale watu watasema ha, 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 namna ndoa ya namna hii, ndoa ya namna hii hatujapata kuiona, ndoa ya namna hii hatujapata kuiona, ndoa ya namna hii hatujapata kuiona. Nasema mchana wa leo Mungu akutendee muujiza wa namna hii watu hawajapata kuona. Pigia Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Simama juu, simama juu, simama juu kwa miguu yako.